Wasikia watu wa hikma wakisema vitu viwili kazi yake kumfichua mtu vile alivyo. Vitu viwili kazi yake kumfichua mtu vile alivyo, elimu na pesa. Inawezekana hapa unajifanya we kidogo mtu muungwana kwa sababu huna kitu. Sasa ukipata fedha ndo tutakujua we nani. Kwa hiyo pesa inakuja kukufichua, kumbe li jamaa shenzi la kupitiliza, eh? Kisha kuwa na hela unampa mkono anakupa vidole tena kwa mbali hivi, utamwambukiza upele, una ukurutu. Lakini mwenye fedha akiwa kapata fedha akiwa na nidhamu, ile khushui sasa ndo inazidi, heshima inazidi. Mwingine elimu, mkimya mkimya mkimya, siku ya kupata elimu sasa watu wanamuita shehe, mtamkoma tena. Anafanya makusudi, sio dharura mara moja, ndio tabia yake. Kuzika saa ngapi? Kuzika saa 7. Yeye saa 8 anakuja taratibu. Watafanya nini? Wananisubiri mimi, hawana ujanja. Kumbe huyu ni kibri aliyejificha. Elimu imekuja imefanya nini? Imemfichua. Sisi ndio tulioondokewa, tunakwambia tunazika ndugu yetu baada ya dhuhuri. Wewe unakuja saa 8:15 taratibu na kilemba chako kama Abu Dulama. Hapana, msifanye hivyo. Ukishakubali kuhudumia watu, wanakuuliza au wanakwambia tunazika baada ya dhuhuri, wewe unatakiwa kabla ya dhuhuri uwe pale, kwa sababu wewe ndio nani? Ndio kiongozi.